Unaitwa nani mami?
Ashley Okwisa. Mi niko na ushuhuda.
Ehe.
Shuhuda yangu ni kwamba nilikuja hapa, saizi niko na miaka 2. So nilikuja hapa kama nimemwaga mchanga yangu na mawe. Ilikuwa imemaliza miaka 2 chini, maji imepeleka. Nikienda nyumbani sina uwezo, naiangalia tu nalia, narudi huko Nairobi. Hiyo mchanga ilikuwa imeenda na mvua, mchanga, mawe yote. Nilikuja hapa ukaomba, ukasema ya kwamba tukuje na mchanga uombe. Wakati tutaenda nayo nyumbani turushe katika mchanga ya kwetu ile ya kwamba tukaweze kubalika. Nilikuja na hiyo mchanga hapa nikaenda nayo nyumbani. Siku nyingine nikasema mimi nataka kwenda kujenga ile nyumba yangu. So nilipata tena hiyo mchanga imeisha kweli, hata sina mawe. Wakaniambia
Ati ukapata imeisha?
Nikaanza kuwagombanisha, wakaniambia wewe utarudi Nairobi kwanza ujipange ndio utarudi tena. Kakumbuka nikaambia Mungu sitarudi, niko na ile mchanga. Nikaenda kama waoni nikarusha katika ile mawe. Nikapata nguvu. Nikawaambia kunaweza patikana mchanga tena. Wakaniambia eh. Nikaitisha lori ya mchanga, nikaitisha ya mawe. Nikaitisha fundi, nikamwambia nataka fundi wengi. Sitaki kukaa hapa siku 4. Nilienda ilikuwa tarehe 29.
Unataka fundi wengi?
Waweke kwa nyumba fundi wengi. Wakaniangalia wakashangaa. Wakauliza sasa huyu atatoa pesa.
Ajui wewe ni wa Mwololo.
Mimi ni wa Mwololo. Najulikananga mpaka na watoto, ule mama ni wa Mwololo. Nawaambia mimi ni wa Mwololo. Fundi wakakuja, nikaelewana bei, wakaingia kwa nyumba. Nilitoka nyumbani tarehe 3 ni Januari hii. Hakuja hapa kama nimemaliza nyumba yangu, nimeichapa rough cast. So nashukuru Mungu.
Iliisha? Kabisa.
Imebaki rangi.
Rangi tu imebaki.
Wakati nitapaka rangi nitaleta picha.
Lakini watu wanaweza lala.
Naweza lala ndani.
Sasa mami uko na mzee?
Niko na mzee, hata wewe anashangaa. Ananiambia wewe enda nyumbani kama uko na pesa ukajenga.
Hata yeye anashangaa. Yaani wewe ndio umeenda ukajenga mzee akiwa tu huko.
Akiwa hapa.
Hai.
Kwanza ananunua sementi kama 40 zinakuja hapo. Akiwa hapa nampigia picha hivi anaziona.
Hai.
Na nikupitia tu ile kazi yangu uliniombea ya samaki.
Sasa mami umejenga? Umemaliza? Ni rangi tu imebaki.
Hata sikuwahi ishi nyumba kama hiyo. Nilikuwa naishi nyumba ya matope.
Ulikuwa unakaa nyumba ya matope?
Nilikuwa najua naweza kaa ya mawe.
Hii. Lakini saa hii
Hai, nafurahia nikiingia ndani.
Makofi mazuri kwa Yesu. Hata wewe ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki.
Shuhuda yako ndio nguvu ya ministry hii.